Yanga ogopa matapeli. Mara baada ya tetesi kuenea kuwa matajiri wa klabu ya Azam wapo katika mpango wa kumsajili kiungo wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto, hatimaye uongozi wa klabu hiyo umefunguka rasmi. Fei Toto ni mmoja kati ya wachezaji muhimu ndani ya Yanga ambapo msimu huu mpaka sasa amefunga mabao 4 na kutoa asisti 1 katika ligi kuu bara. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa amesikia tetesi za Fei Toto kutakiwa na vigogo wa Azam FC, lakini kwa upande wao hawatakubali kuona star huyo anaondoka ndani ya Yanga na kujiunga na klabu yoyote ya Bongo. Na nukuu alichokizungumza, Feisal Salum haendi popote. Watu wanatakiwa kuepuka matapeli kwani Feisal hauzwi. Hakuna timu kutoka Tanzania inaweza kumsajili Feisal Salum kwa sasa. Tumesikia hizo tetesi, lakini niwahakikishie kuwa kiungo huyo ataendelea kuwafurahisha wanayanga. Kwa sasa Feisal anafurahia kuwa mchezaji wa Yanga, anafurahia mafanikio makubwa ambayo Yanga imeyapata katika michuano ya kimataifa. Hivyo aondoke Yanga aende wapi? Wananchi wanatakiwa kuzipuuzia hizo taarifa. Thamani ya Feisal ambayo itatufanya tumuuze sisi wenyewe hatujui, kwa sababu hakuna thamani yoyote ya pesa inayoweza kufananishwa na raha anazotoa uwanjani. Sehemu pekee ambayo Feisal ataenda ni kwenye boti la Azam Marine wakati akienda kwao Zanzibar kusalimia familia yake na sio Azam FC, alisema Ally Kamwe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hapo alama kengele, utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka. Bosi Yanga amchambua Kagere wa Brazil wa Singida kuelekea mchezo wao wa ligi kuu bara dhidi ya Singida Big Stars utakaopigwa kesho Alhamisi. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amekichambua kikosi cha Singida Big Stars na kukiri kuwa utakuwa mchezo mgumu kwao, huku akitamba kuwa licha ya ugumu wa mchezo huo wamepata nafasi ya kuwasoma wapinzani wao kupitia mchezo dhidi ya Simba na wanajua wapi kwa kuwapigia. Yanga ambao kabla ya ratiba michezo ya jana walikuwa wanaongoza msimamo wa ligi kuu bara na pointi zao 23 walizozikusanya katika michezo 9 ya kwanza. Kesho Alhamis wanatarajiwa kuwa wenyeji wa Singida Big Stars katika mchezo unaotarajiwa kupigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, Yanga walirejea kambini jana Jumanne mara baada ya kuwa na siku moja ya mapumziko waliporejea Dar es Salaam juzi Jumatatu kutokea Mwanza. Akizungumza na Champion, Ally Kamwe alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, kikosi kinatarajiwa kurejea kambini jana Jumanne kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars mara baada ya kuwa na mapumziko ya siku moja tulivyorejea juzi Jumatatu. Tunafahamu huu utakuwa mchezo mgumu hasa kutokana na ubora wa wapinzani wetu tulioangalia kwenye mchezo wao dhidi ya Simba. Wana wachezaji bora kama Kagere na wale wa Brazil, lakini tunafahamu mapungufu yao na tunatumia hayo kuwaadhibu. Ili wa kwanza kupata update zaidi za michezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele, utapata update mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.